Niyo yamabihika. Ithwahika oko 2031, ithwasyahika oko 2032, ithwasyahika oko 2033, ikasyatubwira ebindi bindu, eKongo eno kukendisyabinduka, ithwasa thukayeya thuthi, ekihugho kikanabinduka. Ikyabya nge kulinga ne Bulaya bathahi. N'Abanyabulaya nabo balimuthukira kwe erithuthwira kwe engwanda, bakabugha ambu ayi, kumbe nayi indyabya Mukongomani basi. Ne Afrika yosi yikasyabinduka kusangwa erihika oko ma 2045 bwangeyo, 45, 50 bwangeyo, ithukabugha emyaka eyikahulhawa mo 50, ecinquantenaire, mukendisya kundi thwamatsuka erighanza oko 2000. Nibugha ambu yamabya yikabya 2000, neryo esaha eyo ithwamatsuka erighanza. Na kikaleka iweya emyatsi esindi sikabya nga nzoli, eyindi yabya iwabulha nga nina kwenene. Neryo iwukabulha nga emyatsi ngiri yithi, lakini esikabya nzoli hane ekiro sikisyakumbukalha. Neryo kikaleka iweya kusangwa ng'omughulhu wakera ahombere halya, thwanabya ithukinawithe abasyakulhu ibwa bamabyasa bakahwa bathahi, bamabyasa bakahwa tu. Nabo abasyakulhu abo ibakabya ibanemuthukanirya mbwino abasokulhu ahombere halya babya bakanathubwira bathi ambu mubakalhangira engohe iyamathimba omo kihugho kino. Neryo hathi n'ebingeli byamatsuka eribya nabyo bikathimbathimba. Neryo basi, byabya ini bunabii, syabya isiri nga nzoli, biri nga binywa byawundi muhanda, lakini kwesi ibanemulhotha emyatsi eyikendisyabya, n'esyondakyi kusikendisyalhaba, ikwa isyo sikalhangirika nga ngohe. Nibugha ambu esaha ekindu kikabuyika, kikanabulha amaka wakyo kandi kithahambika iwoya nga nzoli tu. Mais lakini ndoto zitaenda kuvumbulika, zitaenda kuvumbuliwa, zitaenda kuwa wazi, zinaonekana wazi wobuthi abandu babya bakanga bakahahamuka kwesi yanabya kwenene, iyabiribya kwenene. Yani, esaha ngoko namakubwira indi abosokulhu bana bakathubwira ambu abohombere kubo mubabya ibakabashiri bakabugha bathi, mubakalhangira ambu basi namalhangira engohe nyiri, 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 nyiri yikalhaba omo kihugho kyethu muhano. Nibugha ambu abebwanga mashariki, abo babya bakalhotha esyonzoli esyo, nerikangania, buli nga bunabii, bakanabanaba emyatsi, me ibalhangira engohe eyithethwika munanunanu iyamathimba yithi omo kihugho kyosi kye Kongo, yamathimba, yamathimba, yamabya yabandana n'ebindi bihugho, engohe eyo yama yakyirukira n'omo bindi bihugho. Hathi neryo basi n'ebingeli nabyo muthukalhangira nabyo ibyamasa binene, neryo byamabya bikayimirya hitata, byamabya birimubanika n'oko bithwa. Neryo ekyekwanza eribugha ambu engohe muyikalhangirika iyamathimbathimba omo kihugho kyethu mo mashariki mweno n'ahandi, neryo yamabya ikakyirukania neryo engohe eyo iyalhwa yayakyirukira n'omo bindi bihugho ebyepembeni n'ebithuthimbireko. Yabya isyesyondakyi kusikendisyathulhwa, isyalhaba yayabya n'emipaka, neryo iwabugha ambu eyo ni dwani, make omupaka w'ekihugho eki na kino, esyondakyi sikabya isinalhabire, syabya isyesyongohe esyabya sikahulhwa kundi omughulhu ombere eyo, ekihugho kino sikyirimu n'endakyi nakake. Omundu wukabya oko kithwa kyawu iwabyaho, akayira kali kathya, bakanaya omuli bakanaminya. Kaka wanganabulha nako omo musithu, me oyu omundu w'omo musithu iyunasi athi, "Hii iko balabala hapa kunapitaka watu." Niwe wanganabugha uthi alinga ne mweha wa kanyama ko kakalhabaho. Yani Omukama owene kusangwa awithe ebindu ebyakagheleza, n'ebindu ebyakabugha omo bali biwe, nikwa kandi Mungu syaendisyaopere n'ekighuma athethabwira abandu Athithafahamisya ahakatakikolera ekindu ekyo, akabya inianemundisisyote, inianemundiyira ekyakabugha, mais abandu banganahungesya amathu ibaghana eryowa, lakini tu kikayabya kyayatimilika ibabugha ambu omundu anabya akabugha kwesi yono yabya kwenene, neryo ibyabirikoleka. Neryo thukanza ithwe bosi ithwabya boko bakania bakabugha ambu mutu anowa unasi kama kuko bale ba Isaya, kama kuko ba nani Danieli, kama kuko nani ile Ufunuo, Ufunuo ya Yohana aliyefunuliwa na Yesu Kristo. Make ebitabu by'ounabii ebinene byabya bikabughawa, Omungu iniakabugha ebindu ebikendisyabya omo birimo binene, lakini abandu ibibirirwa nibya, lakini ibikendisyatimilika. Thukabugha thuthi pole sana oko babere bamathaholha, kundi abo bamabiholha ihibibalhangira ekikandibya, lakini basi okuwa wukiriho, Mungu akuhe eribyaho, akupe kabisa maisha mpaka kabisa, msikilizaji wangu, uwe kabisa, Mungu akupe uhai, uishi siku nyingi mpaka uendake shuhudia hii nani, ujumbe ambayo unasikiliza CGIC akituambia. Maana yake ni kwamba itafika 2030 na 31, 32, 33, ile siku ambazo Yesu alimaliza hapa. Maake tunaanza ku 2000 pale, njo tunaanza 1, 2, 3, tangu 2000, kwa sababu kuna uongo mwingi ambao ulipita ku 2000. Watu walifikiri kama Yesu, walibashiri wakanaba kama Yesu atakuya ku 2000, mais hakukuja. Wakafikiria tena kama 2000 inapita, haitapita bure. Ebighonye bibiri byamaonekana, kyamahika kabisa, kyahika, ikyawezekana abandu balola kukyo. Mungu syebula eriopérer miracle, neryo 2000 muyalhaba. Bamasyabugha ambu yehe, thuhire kwe 12, abanafunzi ba Yesu babya 12, yani kweryo thukathasyalebaya oko 2012, syendibulha erikolha. Thuthi amafilme neza eno abandu banabikirewo, awakakanganaya awabandu bakahulhawa mo bamayamaya, mo banabashiri kabisa, bamaletha nesyo filme sikakanganaya mwisho wa dunia, lakini mayamaya nayo abiritutheba, kundi e 2012 yabirilhaba, yono thwamabisyalhaba nomo katikati, donc thwamabisyaisya emyaka double yeyo byahulha. Thuli oko 2025, twabano thukathambukira oko 2026, thukaghenda mpaka 2030 yikisya kubwira iti. Lakini japo hivi, jinsi tu niko naona ulimwengu yetu ya Kongo jinsi iko na basula, malgré matatizo ambayo tulivuka hapa, unasi nebyosi thukalhabamo bino, thukesyibirirwabyo. Omungu anasi erikolha, inialetha akabeho k'obuholho, itwibirirwa. CGIC anakupa pole Mkongomani. Anasema siku moja, Mungu ye mwenyewe amesema atakusaidia Kongo, atakusaidia Afrika, atafungua fungua kweli Afrika yote inakuwa huru na unajua kama tuko tunatangaza uhuru, Kongo banasema ku 1960 tumepata uhuru, lakini ilikuwa si uhuru totale, maana mali yetu au utajiri wetu unatawaliwa na watu wengine. Haiko sisi Wakongomani, sisi ndiyo tunakula kabisa uzuri na utamu na utajiri wetu kabisa halisi halisi, mais utajiri unatawaliwa na nguvu zingine. Lakini sasa inaomba sasa ile utajiri yetu ikuwe délivrée, itoke ndani ya makucha ya wale wanyang'anyi, ya wale wizi, ya wale waporaji. Inapokwisha kunyang'anywa toka mikono yao, wasipate Tena nguvu juu ya utajiri yetu ya Kongo au ya Afrika. Hivi kama ile utajiri itakuwa imeturudilia, tumeanza kusavure buzuri na utajiri ambao Mungu alitumbia katika nchi yetu, ile itakuwa sasa imekuwa ufungulifu totale ya Kongo au ya Afrika mzima. Mnajua kwamba tumesema siku nyingi kama Mungu ameahidi kutumika na nchi tatu kabisa. Ndizo hizi Israeli. Kwa siku hizi za mwisho Mungu ameahidi kutumika pamoja na Israeli. Ameahidi vile vile kutumika na Siri, yani Suria katika Kiswahili. Ameahidi na kiapo chake kabisa, katika siku za mwisho atatumika na Suria. Yani kumbe Afrika ijiunge na Siri, ijiunge vile vile na Israeli. Na kama utakutana tabia za Wakongomani kama hivi kwa mashariki ya Kongo, wana tabia zao ni karibu zinaambatana na taifa la Israeli kwa kweli. Na kama tutaungana na Siri, mtakutana mambo mengine na ulimwengu yote na nyamaza, kwa sababu hii Siri ni kama mkono wa Mungu, yani nguvu zake anaziweka pale mpaka ulimwengu wote unafunga kinywa kwa Siri. Kwa hivyo tunasema Mungu wa ajabu, Mungu anayetimiza unabii wake, Mungu anayetimiza maneno yake, na hawezi kusema neno halafu litoke mahali alipolituma na lisifanye mapenzi yake. Linafanya makusudi, ni sharti lifanye makusudi na mapenzi ya Mungu kama alivyolitamka toka kinywa chake kitakatifu. Na kwa hivi tunaenda kusema kwamba Cgic wakati anatuambia maneno haya alitumwa na ule Mungu kusudi atuambie na kutupa faraja na kutupa tumaini lililo hai, na tumaini hili likale katika nafsi ya kila Mkongomani, kila Mwafrika, mpaka wafahamu kweli kweli ufungulifu totale unakuja haraka, unakuja kwa kasi nyingi mno, maana Mungu mwenyewe ameahidi. Mnajua watu wengi wameahidi pasipo kutimiza. Anapofika mahali fulani unamsaidia na hiki kitu, anafurahi furahi, anasema basi na mimi basi siku moja na mimi nitakufanyizia, lakini anapata kitu labda cha kukusaidia, anasahau kiapo chake, anasahau ahadi zake. Watu wengi wamedanganyana eti kwamba mimi dada yangu nitakufanyia hivi, na we nitakufanyia hivi, ndugu yangu nitakufanyia hivi, mama yangu nitakufanyia hivi. Lakini wote watu wengi sana walioahidi ahidi walijua tu kuahidi kwa kinywa, lakini hawafanyi, hawatimizi ahadi zao. Pole sana, naenda kuambia we mama, kama vile uliahidi kusaidia yule, inaomba utimize wajibu wako, utimize kiapo chako, utimize hizo ahadi zako. Hata watu wengine kama ni Wakristiano, Mungu anapokwisha kumponya magonjwa anamsaidia, sijui kama alikuwa na matanga, alifisha sijui kama mtoto yake, alifisha sijui ndugu yake au rafiki, maana kabisa na kifo kimezidi. Na sijui kama leo hii kunaweza kuwa jamaa ambayo haiyapata mshiba ya kifo, maana yake kifo haiisha kuwa njo matata. Na kifo na vifo hivi vimeandamwa na muovu kusudi watu wapigane, wengi watajane walozi, wengi watajane mafamie ziachane, zipigane, zigawanyane, na Couple ziparaganyike. Maana yake ni hatari sana, mtu angalie sana. Mtu wa kwenu akifariki, usisikilize maneno ya watu, ukayasikiliza tu na kuyatia maanani, utakuwa umejigawa, umejiondoa katika hii jamaa. Hata hivi nani damu yako? Watu wengi watakataa damu zao kwa sababu alifisha, halafu huyu alisikia maneno ya kwamba mama au tati au mjomba au shangazi njo alifanya hii maneno. Kifo ni kifo, amini usiamini, kila mtu anaitwa kufa tu. Maana yake Mungu aliposema hivi katika shamba la Edeni, kambi ya Adamu, umeasi, na kama utakula ile tunda la kujua mema na mabaya utakufa. Ile kukufa ni kwamba tumetengwa, sababu Adamu kama alikula hakufariki pale pale na kuzikwa pana, lakini alionekana angali hai na akaenda kuzaa vile vile nje ya kambi, akaenda kuzaa nje ya kambi. Ai, pole sana. Tulizaliwa nje ya kambi, ndio maana tunazaliwa wenye zambi kama vile Waroma sura 5 inavyosema. Tulizaliwa nje ya kambi. Ingekuwa hata mtoto mmoja alizaliwa na wangali ndani ya shamba la Edeni na hawayafukuzwa ndani ya shamba la Edeni na hawayakosa, hawayakula ile tunda walilokatazwa wasile, halafu wakalila kwa kukosa nidhamu ya kutii. Watu wengi hawatii na wazazi wao, hawatii viongozi wao, hawatii sijui watu gani, hawatii. Ile kutokutii ile inaleta laana, na inawezekana katika Kongo yetu kutii imekuwa kitu kidogo, imekuwa kitu moja inakosekana. Utiifu kabisa hatunao. Lafu mambo hii ambayo tuko tunazunguka na ile ya iko tunatupata, inawezekana na mapinisho zingine zionekane, kwa sababu asiyetii anaomba pinisho, anaomba malipizi, anaomba kabisa aadhibiwe tena vikali kwa sababu hakutii. Maana Biblia inatuambia, na Yesu vile alisema, ule Yesu Kristo mwenye alikufa na kufufuka, naye akasema hivi, akasema ukakosa kutii amri kama ni ngapi? Anasema ni mbili tu. Uheshimu Mungu wako, mutii kwa nguvu zako zote, muamini, yani ushikilie kabisa akili zako, nguvu zako, kutembea kwako, hali yako ya mtazamo na mawazo yako yote, yani akili uitie kabisa kwa Mungu, make utie tumaini yako, tumaini lako lote ulitie ndani ya Mungu. Lakini tunaanza kusahau. Unaweza kula mkate yako, labda umefanikiwa kula sijui nini kile ambacho unapenda, kama ni mboga, kama ni vitu gani, alafu uko mfuraha yako unaenda kasahau kama hata Mungu anaexiste, maana ni shida sana. Basi watu wengi walisema eti kwamba wameamini, wamezaliwa mara ya pili, wameokoka, wamekutana na Yesu na Yesu amewafanya watoto wa Mungu, warithi wa Mungu, amewabadili, damu yake imefanya kazi juu yao. Lakini walikuwa na hevelapo moja hivi, akasema kwa jinsi Yesu Kristo umeniokoa mimi, nitakuwa na kuomba, tunazungumza na we asubuhi, kila mchana, mchana kati tunaongea, na nitakuwa nakupa raporo yangu magharibi. Nikaamuka tu kutoka usingizi, hata kama ingali usiku ya manane, nitaongea tena na wewe. Lakini leo amesahau. Alikuwa akiomba mara kama ngapi kwa siku? Akose mara 6, akose mara 5, akose mara 3, akose mara 2. Alikwisha kusahau, amesahau. Angalia tu gisi na wewe unasahau. Sasa imani yako na viapo vyako, mbona wewe umepoa kabisa? Mungu akupe nguvu, akurejeshe nguvu zako, upate tena kusimama mpaka tena uombe mara kama ngapi, na viapo vyako na ahadi zako uende kuzitimiza kwa Bwana jinsi ulivyoahidi wakati ulipo hata moto ya kwanza ya imani. Najua kwamba watu wengi imani zao zimepoa kabisa, maana mama huyu alikuwa kabisa shujaa katika imani. Baba huyu alikuwa shujaa, alisema maneno ya Mungu mazito kabisa, yenye kabisa ufungulifu, yenye kabisa nguvu. Lakini angalia kwenye umefikia papa. Iyo imani vraiment imepotoka. Iyo Mungu, Mungu, Mungu akusaidie. Basi inuka tena, kumbuka wapi ulianguka, ukatubu, katengeneze mambo yako, ufanye tena njia zako ziwe tena imara. Jipe nguvu, jipe moyo. Naomba katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa ajabu, saidia kila mtu ambaye amejikuta imani yake imezorota, amejikuta kabisa amefifia, imani inaanza kufifia, inaanza kutoweka imani vraiment. Mungu saidia papa huyu. Maneno alisema, alisimama barabarani, alisimama sokoni, alisimama kama na wapi, aliongea maneno yako, lakini angalia amefifia, amefifia, sijui kama moto ya nini, ya malembelembe. Mungu wa uwezo, saidia kila mtu ambaye alisimama, ambaye alikuamini, ambaye aliahidi kabisa mambo machoni mwako na kaahidi mambo kwa jina lako. Baba, fungua watu, na unapokwisha kutufungua, ukafungua huyu mama, unafungua ule, unamsimamisha huyu dada, unamsimamisha ndugu huyu, tutakuwa tena Kongo yetu na hii ya mashariki yetu itakuwa imefunguliwa, na mahali mtu alipo saa hii mtembelee, mpe nguvu Baba, mpe nguvu Baba, mpe nguvu Baba, muinue tena mpaka umsimamishe tena, apate nguvu, apate uwezo, ashinde kwa uwezo. Naamini Mungu uko, Mungu utatenda. Tunakushukuru kwa sababu tangu saa hii unafanya miujiza, unatenda miujiza, unatembea na walio wako, wasaidie kila mtu mahali alipo, na ninaamini Mungu utafanya miujiza katika maisha ya huyu ndugu. Simamisha mtu huyu, msaidie Baba. Kumbuka kila mtu, kwa sababu wewe ndio Mungu Baba yetu ambaye unatujali, tukifahamu kwamba kila kitu kinawekwa imara, kinawekwa na msingi wako utaenda kusimama. Tunakushukuru kwa sababu Mungu utatenda miujiza yako, utatenda miujiza yako. Umuindue ndugu, umupe nguvu, asimame tena, awe tena, arejenir katika imani yake, arejenir, takuwa mpya tena. Ninajua kwamba utatenda kwa mama na baba na akina dada na ndugu, utawasaidia na hawa watoto ambao wameanza kukupenda. Mungu uwasaidie, uwasaidie, utusaidie sisi Wakongomani kama vile watu wote katika ulimwengu, binadamu tusaidiwe na wewe, na kama hatusaidiwe na wewe kuko shida kabisa ambayo inaweza kutupata, lakini tunajua kwako tunapata amani na salama inayodumu kweli kweli. Merci Mungu. Kwa hiyo Cgic anasema kwamba itakapofika muda ambao Bwana ameahidi kugeuza, kuleta mageuzi yenye iko total, tutaenda kuona Wakongomani wanaanza kusavure mambo yao vile vile. Makakao zirudi tena kwetu, si njo tukue na kaparti na ka nafasi yetu msoko international, na sisi tuuze kakao yetu kulingana na sisi wenyewe Wakongomani. Na tutasema viongozi wetu, Mungu uwape nguvu, uwape nguvu, uwape mwelekeo mzuri, uwape vision mpya, uwape maneno ya kusema hata ulimwengu wote wa mataifa upate kufahamu kwamba Kongo nayo iko inataka uhuru wa vitu vyao, wa mali yao.
Mungu wa uwezo, timiza neno hili katika Kongo yetu mpaka mali yetu ifunguliwe na wakongomani wenyewe wajere mali yao. Naamini Mungu unaendelea kusikia na utupatie viongozi wanaofikiri jambo hili mpaka mali yetu yasifungwe, yasiporwe, yasiibwe na kusambazwa mahali kote, na kila mtu afike na kuiba. Wizi katika Kongo yetu wakome nchi hii, kwa sababu Mungu utakuwa umetenda kazi yako na kuitimiliza ya kuokoa Kongo ili tuwe huru na mali zetu, na unatulinda kweli kweli sisi na mali yetu. Tunakushukuru sana. Hivi Mungu wa ajabu, unaposema na kuongea na Cgic mpaka sasa, na Cgic naye anatuambia tunaenda kusikiliza ujumbe huu uwe faraja kwa mkongomani wowote, kwa mwafrika wowote, na katika ulimwengu iwe tisho, alama kubwa ambayo wewe mwenyewe umeikusudia kuifanya na utatimiza, kwa sababu haukosi kutimiza yale ambayo mwenyewe umekusudia. Uko Mungu kweli kweli, tunakuamini uko Mungu maana umetenda na kuopere mambo ya ajabu ajabu. Wale ambao wanakuonea, wale ambao wamekuzoea, wale ambao wanakuchokoza kila mara, wale ambao wametaka wapore mali yako, wale ambao wametaka wamalize uhai wako, wale wote ambao wanakufikiri mabaya washindwe kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama ni wanafikiri nchi yetu yote wanaifikiri, maana watu ambao wana wivu, anaweza kuwa na wivu juu ya mtu, anaweza kuwa na wivu juu ya jiji fulani, anaweza kuwa na wivu juu ya ville fulani, anaweza kuwa na wivu juu ya nchi, hata province, anakuwa na wivu juu ya province fulani, mkoa fulani, anakuwa vile vile na wivu juu ya nchi fulani, hata vile anaweza kuwa na wivu juu ya bara fulani, yani yenye tunasema kontina, bara. Sasa watu wengi wamechanganikiwa kwa wivu, wakifikiri akose akiingia na kuingia kwa kina kirefu cha wivu ya kupindukia, anaweza kumaliza watu wote, halafu anariti ile nchi. La hasha, Mungu ameapa na anajua mipaka ya nchi ya kila nchi, anajua mipaka hii inafika hapa, mipaka ya hii nchi inafika hapa, na inaomba watu waheshimu ile mipaka. Ni kwamba ambaye atafikiri kuwa na kijicho, maana ukasoma Mathayo Marko sura ya 7, mashairi ya pale kuanza 20, 21, kuanza vile 19 hata ukashuka na yale mashairi, utakutana kuna kitu kikubwa ambacho Yesu alisema pale. Anasema katika moyo ya binadamu kunatoka mawazo mabaya. Yale mawazo mabaya inaenda kugeuka, inazala uasherati, inazala kijicho, inazala. Sasa kijicho ndio yetu tuko nasema hapo. Watu wako na macho mabaya. Anapoona kitu cha mwenzake, anaona unavaa kanvazi yako fulani, anaona unakula sijui vizuri kama vile alivyofikiria naye akuu hivi, anaona jinsi umejenga nyumba yako, umeichorachora kabisa, anakusikilia wivu na anapenda ufariki uishi katika dunia. Sasa anakuambia, wewe mwenye wivu, nakuuliza, unapokuwa na wivu ya kutaka kumuua yule kwa sababu eti amejenga nyumba, ameoa mke mzuri, amekuwa na shamba, mimea yake kabisa inamea vizuri, sasa unakuwa na wivu. Na kuuliza we mwenye wivu, mwenye wivu nakuuliza. Cgic anakuuliza hivi, anakuuliza, je, ukiwa na wivu na unataka kumumaliza, umempa sumu kwa sababu amejenga nyumba nzuri, je, utariti ile nyumba?
Utariti mke wake au mume wake? Utariti mashamba yake kweli kweli? Utabakia na ferme zake? Mbona huko mlozi tu basi? Kazi yako ni bure, ni kazi mwenyewe haina matunda. Ni sijui kama tunaweza kusema nini. Nakumbuka mzee wangu alikuwa anasema akasurereriboreria. Donc unakuwa na wivu mpaka kuozesha tu kitu kioze, na kinapooza yako unafurahi, hautakikula, kitaoza tu bure. Wivu ni kitu moja bure sana, maana wivu umekuwa wa kupindukia katika mioyo ya binadamu wengi sana. Wengi wamekuwa na wivu ya kupindukia, wamekuwa walozi, wamekuwa wachawi, sijui kama na watu gani, wamekuwa wizi, wamekuwa waporaji. Ukakuwa na wivu tu utafanya kitu kibaya. Lakini nakuambia, nakuuliza, je, huu ni ungwana kweli? Kuwa na wivu na unataka umumalize mwenzako, hakukufanya kitu, hana kosa na wewe, lakini sasa tu ukamtsuriraji nakwa. Unamsikilia wivu ya nini? Je, huu ni ungwana kweli? Wachana na mambo haya kwa sababu itakufanya vibaya. Wenye wivu, mtu mwingine aliimba wajinyonge. Na wao haujinyonge hata. Inaomba unajinyonga tu, maana utajimaliza bure. Hauwezi kubakia na ile nyumba yake, hauwezi kukuriti mke wake, hautariti na watoto, haiwezekani. Bangikuita hata wanasema ehe, mtu fulani amefariki. Lakini sasa kama amefariki, yule ambaye alimuua, alimpa sumu, alimuloga kwa uchawi, kwa ulozi, basi ule atariti ile manyumba yake na mali yake yote alikuwa nayo. Nafikiri hata kama bangesoma hotuba hii, mulozi angejikimbiza mwenyewe, kwa sababu atajua kama bamemvumbua na labda banaweza mfanya kitu. Atajikimbiza ye mwenyewe, anajihamisha katika jiji fulani. Lakini sasa hawasomi hii. Inaomba kabisa ni mnaosoma mahotuba ya watu waliofariki, waliotuaga, walioaga dunia, mnasoma, mnaita walozi wakuje wariti ile mali. Inawezekana? Sasa mbona unafia bure na kazi zako zinapotea bure, nguvu zako zinapotea bure, uko unaponda nyakati zako bure kwa uchawi na ulozi, kwa sababu umekuwa na wivu ya kupindukia. Wachana na maneno ya wivu, kwa sababu itakupemua siku moja. Cgic vous parle. Unaenda ona watu wengi kama vile tunaambiwa Mungu ameahidi kugeuza, ameahidi kutembea, ameahidi kutumika na nchi zile tatu ambazo tumezitaja hapa awali. Sasa kama Afrika iko parmi zile nchi ambazo Mungu mwenyewe ameahidi kutumika nazo kwa hizi siku za mwisho, maana hizi ni siku za mwisho. Sisemi siku ya mwisho, wenzetu wanasema siku ya kiyama. Sisemi siku ya kiyama, lakini ni siku ambazo zinatupeleka moja kwa moja kwa siku ile ya kiyama. Lakini sasa katika jina la Yesu Kristo aliyekufa na kufufuka, uponywe, kwa sababu magonjwa hii haitokani na mapenzi ya Mungu. Uponywe na akili zako zile ziwekwe taratibu, ziwekwe imara katika kichwa chako na katika moyo, kufikirie mazuri, hapana kufikiria mabaya wenzako Bwana. Ndiyo tunasema nchi za nje ambazo zinazunguka Afrika, ambazo zinazunguka Kongo ya kidemokrasia ambayo ni moyo wa Afrika, Cœur de l'Afrique. Maana yake nchi zote zinazozunguka hii Kongo ya kidemokrasia zikome katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu wapende wasipopenda, Mungu ameahidi kufungua, kudelivre Afrika.
Nakumbuka mtu mmoja aliimba zamani, mwimbaji akasema, l'Afrique sera sauvée, l'Afrique sera sauvée. Na muda imeanza kuwajia, imeanza kufika, muda inakaribia, kufunguliwa kwa Afrika kuna karibia, Cgic vous parle, na inasemeka kabisa na shindo kubwa na uhakika kabisa, maana kabisa hii si ndoto bure, lakini ni mambo ambayo atakayekuwa hai ataona. Ndio maana msukosuko, vita, mapigano kutokana na wivu ya nchi za nje kwa Afrika, kwa Kongo ambayo ni moyo wa Afrika. Hata hii wivu ina maana yake, ni kwamba kitu kizuri kinapotaka kuandaliwa kufika mikononi mwako ni shida kwanza. Mtu anapoenda kulima shamba ni kwa machozi, ni kwa nguvu, anachoka, mchoko ya ajabu, lakini mvua inaweza kumponda, mambo yanaweza hata kama vile jua inamponda, lakini anapovuna tu, anapovuna mwenzangu, anapovuna anasahau mvua hiyo mponda siku alipotaka enda shambani, anasahau jua ambalo lilikuwa kali kama siku za leo, jua kali, anasahau hayo yote, matatizo yote, lakini anapoona mavuno moyo yake najawa na furaha, anajikuta anaanza imba nyimbo zenye hajui kama iko naimba nini. Anapika nyimbo za shukrani. Mtu wa Mungu anaanza kusema, anasifu Mungu, anatukuza Mungu, anainua Mungu, sijui kama siku moja umekwisha kupata mavuno au umefanikiwa katika kitu ambacho ulikuwa unafanya, unajikuta nyimbo zinajileta, ile banaita tenzi ya roho inajileta mwenyewe. Ayaya, unafanikiwa, unafaulu kwa mtihani fulani, unajisikia shangwe katika moyo. Alafu tumekula shangwe bila kushukuru ambaye alitupa ile nguvu na uwezo ili tufikie ile siku. Maana tu kufikia siku yako ya anniversary, kufikia siku yako sijui ya mavuno, kufikia siku tu unakutana ulifanya kakazi yako umefaulu, alafu unaona hivi matunda. Ni mapenzi ya Mungu, nakuambia ni mapenzi ya Mungu kwa maisha yako, kusudi nawe usisemake Mungu hakufanyaka kitu. Ayayay, na kuomba na wewe upokee muujiza yako katika jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza yako. Cgic anakuambia, Cgic vous parle, maana natumwa na Mungu. Pokea muujiza yako. Mkongomani, subiri, muujiza yako inakuja. Mali hii yetu haitaporwa na watu wa nje. Mali yetu tutaanza kuitumia vizuri, lakini achana na wivu. Vijana wetu leo wamekuwa wavivu. Wamekuwa wavivu, wanapenda wavune na hawakupanda kitu. Haukupanda, utavunaje? Na mafundisho hii imezunguka mitaani, watu wakifunzwa namna ya kuvuna na hawakupanda. Achana na maneno ya kutaka uvune bila kupata jasho. Ni kwa magumu njoo unaenda kuvuna. Ni matatizo unaenda kuvuna. Sasa hii vita, matatizo, kuuawa, kuuliwa vibaya, na tunafia nini Wakongomani? Lakini hii yote siku moja itaisha kwa jina la Yesu Kristo. Kuko siku moja hii yote itapita. Nakumbuka mwandishi mmoja akasema siku moja kunakuwa shida katika jiji fulani, lakini kaandika maandishi inayosema na hii itapita. Na kuambia hii maandishi imekuwa katika anga ya Kongo, katika anga ya Afrika, imesema na hii itapita. Yani yale ambayo Tuko tunaona yanatuzuiza tusiendelee, tusifaulu, tusile matunda ya yale utajiri ambayo Mungu aliweka katika udongo yetu, aliweka katika ardhi yetu, aliweka katika anga yetu. Unajua hii miti nayo iko naleta hewa nzuri, ina raffiner microbe na vile vimoshi moshi vya mamoteur, ina raffiner na hii sasa tunaenda kukutana ile banaita oxyde de carbone, ile inakoma kabisa. Miti hii iko inafanya kazi kwa sababu ni muumbo wa Mungu, alifanya hivi kusudi hewa iwe tunaweza kupumua hewa yenye iko nzuri sana. Alafu Afrika imesaidia ulimwengu mzima kwa sababu Afrika ina mitu mingi sana, ina maforêts mingi sana zaidi. Kongo yetu nayo iko parmi nchi ambazo zinakuwa na mwitu kabisa ya ajabu ajabu. Na hivi Mungu atusaidie sana. Hii ukataji mbao, ile kuharibu kabisa faune yetu, Mungu atusaidie kwa sababu shida zinaweza kutupata. Maneno ya mapetrole ile kusema tuna extraire mapetrole sawa hivi katika Virunga yetu hii Parc National Virunga ni mapetrole kule zinajaa. Hata hivi hata katika nchi yetu kama na vile yetu hapa ukakutana kuna ile mavallées ambayo ukatia tu moto inawaka inawaka. Hii jiji letu nayo iko na ile petrol. Ni tunasema hasa kama bata extraire petrol maki na hii jiji nayo itahama. Lakini Mungu wa uwezo atusaidie sana. Ndio maana Mungu akipatia viongozi akili, anawapa mafunuo za ajabu, watafonder vitu ingine yenye hatutafika tena hatua ya kutafuta petroli na kuharibu udongo yetu, nayo ikuwe désert sawa kule kwa Kadafi. Lakini Mungu wa uwezo ataleta mafunuo mapya. Nalikumbuka nalisikia siku moja ambaye aliitwa ministre wa industrie akasema tutatafuta kuangalia tuunde nani yenye ni magari zenye zinaendea kuma batterie électrique na make ma viwanda na mamotere na vitu vingine vitatumikisha ile mabatterie électrique. Sasa ile itasaidia basi waze tena kuextraire petrol na mitu yetu maparcs ziende zilindwe, zikingwe, zichungwe vizuri vizuri, yani miti iendelee kuota na kusaidia kuraffiner hewa ya ulimwengu. Munaona kama ni kitu kizuri. Yale mafunuo yakikuwa yanafunuliwa hivi kwa ministre huyu wa industrie anafunua hii, na ule usijui wa pêche naye anafunuliwa kitu kingine, wa pêche naye anafunuliwa, anasema bo tukuwe na garder malacs zetu, mito yetu tuigarder kwa muda kitambo kidogo tu, kama kwa 6 mois, kwa mwaka moja, mpaka samaki ziwe zimenenepa, zimekula vizuri, zilishwe vizuri, naso tutavuna, yani tutapêcher, tutaenda kuvua samaki après 6 mois, mutaona samaki ya kupindukia ya ajabu. Mais hapa hakuna utaratibu wowote, tunavua masamaki na vitoto vilivyozaliwa tunavikula. Mnakutana utaratibu haiko, na ule wa pêche naye anafunuliwa ile mambo, na ule wa sijui wa huyu wa nini wa mitaa mwenye anaongoza mitaa, yani anaangalia mitaa fulani fulani, anaangalia nani mafalme fulani fulani, mikoa fulani fulani, ule mlinzi wa ile anakuwa ministre wa ile, naye anaangalia mafamille zenye zimekuwa éprouvées na shida za mauaji kwa sababu wanapigania udongo ile vita zote zinaisha. Mnakumbuka sisi Wakongomani tunapenda Mungu, lakini tukipenda Mungu mais mioyo yetu haibadilikake. Njo maana unaendaka shangalu unakutana watu wote wamebatiziwa. Sawa, hii jiji lako unaweza kutana wenyewe babatiziwa ni bachache na ni batoto tu, Lakini unaenda kutana watu ambao walikwisha kubatiziwa ndani ya madini zao mbalimbali, lakini mioyo haikubadilika. Na njo maana Cgic nakuambia ubatizo haibadilishe, haizai mtu mara ya pili. Ubatizo ni kama kunawa, ubatizo ni sijui kama vitu gani. Lakini usifikirie watu wote ambao wamebatizwa ni wameokoka. Kuokoka ni tofauti ya kubatizwa na kuambia. Sababu ingekuwa kama ubatizo njo kuzaliwa mara ya pili, kumbe makaroho haziwezi onekana katika dini zetu. Kwa nini mapastor wamefariki kwa sumu? Kwa nini wanauliwa vibaya na sumu ya kila siku? Pastor huyu naye ameteseka. Padri ule alikufa, ule si mnajua alikufa, walimupa sumu. Sumu inatoka wapi kwa watu walibatiziwa? Yani ubatizo inatuonesha kwamba ubatizo, hata kama dini wangefunga ile kitu, wanakifungia, wanasema hata na ubatizo tunaifungia kwa sababu haizai kabisa matunda kwa Mungu. Lakini ubatizo inaleta mtu kuwa mambo ya kisomo yako, mea haiwezi kukufanya mtoto wa Mungu, hapana. Wala hizi dini ambazo hizi tu, lakini Cgic nakuambia usifikiri unakutana watu wako wanaanza pigana juu ya dini. Weye uko mkundi kama sijui kama unakula nyama sijui ya nini, weye unakunywa pombe, weye kwa mafarakano na mapigano ya dini natoka wapi? Isipokuwa tu ni ujanja, ujanja, ujanja kabisa. Hila za shetani zimeingilia watu. Tunafikiri eti kwamba tuko ndani ya dini fulani, kwa mioyo isiyogeuka kabisa. Na kuuliza, huu ni ungwana kweli? Kujifikiria kama uko ndani ya dini fulani, umebatiziwa, umepata ubatizo na kama njo sakramenti gani, na unajifikiria umekuwa mtu wa Mungu. Nani alikuambia ubatizo unazaa mtu mara ya pili? Nani alikuambia dini hili njo dini takatifu? Bikukome kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu kama huko unafundisha watu mkuye mkisoma yetu njo ya mzuri, ile njo yenyewe Yesu atakuiyaka hako. Aye, Yesu anaporudi atafikia tu Yerusalema. Hatafikiaka mudini yenu, hapana. Ni kule kwa Bayahudi, Muisraeli, muvile yenye inaitwa Yerusalema, pale njo kwenye ameahidi kukuya. Na kama ata anasema na ahidi, ameahidi Yerusalema mpya, yani ungeamini Yesu Kristo, ufahamu kwamba kweli kweli kumbe na dini haiwezi kumwokoa mtu, na kuambia katika jina la Yesu Kristo, kweli kweli dini haiwezi kuzaa mtu mara ya pili kamwe, lakini ni njia mojawapo ya njia kubwa kubwa zinazoelekeza watu katika jehanamu. Dini lako linakuongoza kabisa kweli kweli kwenda katika jehanamu kama haujaamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Yesu Kristo ndio dini la kweli, na kuambia na kwa kweli Cgic vous parle. Usifikiri kama dini lolote linaweza kuwa msaada katika imani yako, lakini nevo woma ni muso ni sina ni na maulanga wetu tichi sondambi syamasasi kahwa, lakini ukayaburawa ambulenderere edelivrance ye Congo, edelivrance ya Afrika. Mungu abirianda twamasa tukayaboa na wapa pole kwa yote ambayo iko napita, lakini na hii amini katika jina la Yesu Kristo, na hii itapita. Namabighenda tai ni kipindi cha Cgic, usalimike kwa jina la Yesu Kristo, amena.
Penzi ni tamu kabisa,
Wa kike na wa kiume yo,
twaichapia mikono.
Jameni, neno upendo
twauelewa vibaya,
twasema penzi ni tamu we,
ni sawa na paradiso.
Walimwengu tunaimba
Penzi ni tamu kabisa,
wa kike na wa kiume yo,
twaichapia mikono. Tumesahau kwamba penzi limewaua wapendwa, Ingia kaburini, EDC inawangoja. Tumesahau kwamba penzi limewaua wapendwa, wameingia kaburini, EDC inawangoja.
Tumevamiwa kabisa eh.
Nazo nyimbo za mapenzi
zimepenya.